Karibu tena mtazamaji, tukiwa sasa tunaingia katika sehemu yetu ya Darubini ya Siasa. Awali tuliuliza, je, unadhani shinikizo kali kwa IEBC huenda zikahatarisha matayarisho ya uchaguzi wa huru na wa haki? Kufikia sasa asilimia 52 mnasema ndio, asilimia 33 mnasema la, asilimia 7 mnasema hamna uhakika na asilimia 8 mnasema kwamba hamjaona shinikizo zozote. Daktari Moturi Anyona anasema ndio, sivyo, kwa sababu kukiwa na shinikizo kama hizi zinawafanya IEBC kuwa macho na waangalifu zaidi katika kutayarisha uchaguzi wa huru na wa haki. Wambogo Muragu anasema watafanya vipi kazi endapo kila mmoja anawakabakoo kutoka pande zote. Brandi New Recho anasema ndio tena zaidi, waachiwe wafanye kazi yao polepole na kwa hiari. Shukran sana kwa kauli zenu ambazo zinazidi kumiminika hapa studioni. Leo studioni tuko naye Herman Manyora ambaye ni mjuzi wa masuala ya uongozi na siasa. Karibu sana kwenye Dira ya Wiki.
Asante bwana.
Na tuko naye pia wakili Danstan Omari ambaye amefuatilia kesi hizi zote mahakamani. Sijui nianze kwa kuwalaumu wale mawakili wanaosimamia kesi mahakamani. Je, unadhani kwamba tunatumia mahakama vibaya?
Jambo la kwanza, Zubeda, ni kwamba mahakama huletewa makesi. Kuna wale ambao wanaona kwamba sheria hazifuatwi, ndio wanakuja mahakamani, wanatafuta mawakili, wanatafuta Okiya Omtatah, anakuja pale na kushtaki serikali na kushtaki taasisi za serikali ambazo zimekiuka sheria. Kama hazijakiuka sheria, hakutakuwa na kesi kotini. Kwa hivyo mimi ninachoambia Wakenya na IEBC napotia machozi ya mamba ni kwamba IEBC, fuata sheria, hamtachukuliwa kotini. Lakini ikiwa hutazingatia sheria, uwe rais, uwe makamu wa rais, uwe ni KTN, uwe ni nani, utafikishwa mahakamani. Kwa hivyo IEBC imejipata katika mahakama kwa kesi tatu na bado zingine zinakuja kwa sababu ya kukataa kufuata sheria ambazo ziko. Kwa mfano, kesi ya kwanza, kesi ya kuongeza muda wa kusajili watu. Sheria inasema nini? Siku 90 kabla ya uchaguzi mkuu ndipo ambapo kusajili kwa watu kutasimamishwa. Hiyo sheria haijabadilishwa. Kama IEBC iliona shida, wangerudi bunge wabadilishe. Kufanya vitu kiholela bila kufuata ile sheria iliyopo, utafikishwa kotini. Kesi ya pili, ile sheria ambayo sasa wanasema kwamba walipeana ile contract ya watu kutengeneza makaratasi ya kura. Nani aliweka kidole katika contract? Sheria inasema nini? The commissioner. Isaac Chiloba sio commissioner. Kwa hivyo ule msimamo wa kutozingatia sheria unafanya IEBC iende kotini. Kwa hivyo mimi nasema kwamba watachukuliwa kotini kila siku mpaka watakapokubali kwamba hii Kenya ina sheria na zile sheria lazima zifuatwe.
Manyora, maoni yako ni yapi? Unadhani kuna shinikizo kali sana ambazo zinawekwa dhidi ya katika tume ya IEBC ambazo huenda zikahatarisha taifa hili, ama unaunga mkono kauli za Danstan Omari?
Nafikiri kwa ujumla wake anavyosema Omari ni sawa kwamba sheria ukivunja ndio utapelekwa kotini, na pia kuna uhuru mpya ambao Wakenya wameonja, eh? Unajua new found freedom. Wakenya sasa wanautumia uhuru huo kabisa kutokana na katiba iliyo mpya. Sasa taasisi na vyombo fulani vya dola na viongozi wa nchi hii ni lazima waamuke, wajue kwamba hii ni Kenya mpya, watu wana freedom mpya, wamejua haki zao siku hizi, na hata ukiwa mwajiri hapo awali unamfuta mtu kiholela holela, leo mtu anafuta mtu, hata mfanyikazi wa nyumba anajikuta mahakamani. Ni Kenya mpya. Ila tu kwa bahati mbaya kwa wengi kama IEBC na wengine na serikali kwa wakati mwingine hawajajua mambo yamebadilika.
Lakini tukiwa bado hapo, ukiwa unasema kwamba huenda hawajatambua mambo yamebadilika, tunachora wapi mstari? Kwa sababu kuna haya, tutakuwa tukienda kwake Okiya Omtatah atueleze nini ambacho kilimsukuma kuwasilisha kesi mahakamani. Lakini tunachora wapi mstari? Kwa sababu tunaangalia ndio kuna hizi haki ambazo ni za Wakenya. Sheria inasema hivi, na wao kama IEBC wanatathmini hali, wanasema tumepoteza muda mwingi, hatuna muda wa kutosha, hatuna pesa za kutosha. Tunachora wapi mstari? Kwa sababu ndio kuna sheria, lakini pia Wakenya wanaotetewa wanahitaji kuwa na uchaguzi wa huru na wa haki.
Tuanze na pesa. Pesa ni zao, hizi pesa ni zetu. Hebu nikuambie sasa, wewe ukifanya uchaguzi mbaya kiumane, unajua vijana wanasema kiumane, watu wanyoroshane kama 2007, pesa na damu nini kubwa? Si tuna pesa za kutosha.
Kenya hii unaona vile watu wanakula pesa mabilioni. Sasa leo hii Ezra Chiloba na huyu mpya anaitwa na Chebukati, they should not talk about money.
Chebukati.
We have enough money. All we want ni uchaguzi ulio wa huru na haki, na wasijaribu kutumia kizingitio cha pesa.
Fair.
Tumeelewana hapo? Na mengine haya mama, muda unaweza kutumiwa jinsi ulivyo, unatumia kile kitu uko nacho. Muda unaweza kutumiwa jinsi ilivyo, ila watu wa Kenya shida yao ni moja, hawataki kutumia watu ambao wana maarifa.
Yes.
Unaelewa? Kuna watu wana akili, wanaweza kuajiriwa na IEBC, wanaweza kupatiwa consultancy, kuwafanyia kazi kama wataalamu na kuwasaidia jinsi ambavyo wanaweza kutumia muda mdogo ulioko kufanya mambo mengi ambayo yanahitajika kufanya. Kwa hivyo kisingizio hatutaki.
Tuvuke tuende katika afisi zetu zilizoko katikati ya jiji la Nairobi tu ambako tuko naye Okiya Omtatah, mwanaharakati aliyewasilisha kesi ya usajili wa wapiga kura kule mahakamani. Umezipokea kauli za wenzako walioko hapa studioni, wanasema pesa zisitumiwe kama kigezo. Wewe ulipowasilisha hiyo kesi mahakamani, nia yako ilikuwa ni nini?
Wakili Omari amesema ni IEBC ifuate sheria, na sheria iko inasema, nitamsahihisha wakili kidogo, walibadilisha hizo siku kutoka siku 90 na sasa ni siku 60. So siku 60 kabla ya uchaguzi ndio wataweza kufunga kusajili watu kama wapiga kura. Na walikuwa wanafunga watu kusajiliwa tarehe 14 ambayo ni kinyume cha sheria. Na mimi nilifurahi sana kwa vile mahakama ilisema wafuate sheria hii yao ya policy ya mass mobilization, mass voter registration iendelee mpaka Jumapili, lakini ile ya kuwasajili watu continuous kwa constituency iendelee mpaka siku ya mwisho. Sasa hiyo ndio ilitokea, na nimefurahia kwangu mimi kwamba mahakama iliweza kuona haja ya kuwapatia Wakenya nafasi ya kujisajili kama wapiga kura. Na vile wakili amesema tena, kama wana shida yoyote wangeenda bunge, hiyo sheria zimebadilishwa. Na hii sheria imebadilishwa tu Januari hivi juzi juzi, Disemba nilikuwa inabadilishwa. So IEBC wangekuwa wameenda mahakamani wakaomba nafasi wapewe kuweza kubadilisha sheria ili waweze kuweka ile timetable wanahitaji na Wakenya wakubaliane nao, lakini lazima watii sheria vile ilivyo sahihi. Hawezi kuamuka na wakasema wana ratiba yao ambayo iko kinyume cha sheria na ndio itafanya kazi. Hatutakubaliana na hayo na tutazidi kuwapeleka mahakamani. Na jambo la pesa kwangu sio jambo la kweli, kwa sababu leo waliulizwa hilo swali wakasema, leo mkitaka kusimamia uchaguzi wa Jubilee mtatoa wapi pesa? Wakasema pesa wako nazo. Sasa kama wako na pesa kufanya primary za Jubilee, mbona hawana pesa za kufanya usajili wa wapiga kura? So hilo jambo la pesa ni jambo ambalo tena pesa ziko bunge, waende bunge waombe pesa, waongezewe pesa. Wakati huu kuna budget inapitishwa, waende bunge waongezewe pesa. Wakawacha kutuambia ati pesa haziko, na Wakenya hatuambiwa serikali haina pesa, pesa ziko.
Naam, na unajua kuna bajeti nilipozungumza nao wamesema kwamba kuna bajeti, kuna mipangilio. Walipofika mbele ya bunge wakapewa hizo shilingi bilioni 18, waliweka mikakati, wakasema hizi ni za kufanya hivi, hizi ni za kufanya hivi. Ikawa ni hivyo. Sisi kama Wakenya tumejua kutakuwa na awamu mbili za usajili wa wapiga kura. Awamu ya kwanza ilikamilika mwaka uliopita. Awamu ya pili tulijua kwamba itakamilika. Mbona sasa iwe ndio tutaenda mahakamani? Mbona hatukwenda mahakamani mwaka jana na tulijua kwamba shughuli ya usajili itakamilika tarehe 14 mwezi Februari?
Kumbuka kwamba Wakenya sio wa... Profesa amesema vizuri. Kenya ni Kenya mpya, chini ya katiba mpya, chini ya uongozi wa sheria, si uongozi wa kiimla wa mtu vile anavyofikiria. Kama IEBC nataka kufanya jambo lolote, itafuata sheria, na kama hawatafuata sheria bado watafikishwa kotini, na ile koti itaamua, sio kwa msingi ya kabila ya yule jaji. Walete jaji Makonde, bado ile sheria kama ni ile ile, bado uamuzi hautabadilika.
Na sijapinga na
Kwa hivyo ile taratibu ya IEBC Iliwekwa katika misingi ambayo haimo kwenye sheria. Kwa hivyo hizo taratibu zote wameziweka, walikuwa wakizifanya kwa impunity. Sababu profesa amekwambia wao kitu wangefanya kabla ya kutoa taratibu yoyote. Hizi taratibu zilitoanwa na akina Isaac Hassan. Hizi taratibu zilikuwa zikifanywa na CEO Chiloba. Chebukati ambaye Wakenya wamempa kazi, let him take control ya IEBC. Asijaribu kutafuta njia ya kuokoa IEBC ile ya zamani. Ile IEBC ya zamani haikufuata sheria, ilifanya makosa. Taratibu wanazotoa sasa ni zile taratibu zilizojikita katika ile makosa ya zamani. Kwa hivyo huwezi valisha kondoo ambayo haijaoga ngozi nyeupe atukisema kwamba sasa hii ni farasi. Wakenya wanasema wanataka haki. Okiya Omtatah amekuambia walifanya participation ya watu wapi? Leo hii ndio kwa mara ya kwanza tumeona Chebukati akikutana na Rais Uhuru Kenyatta, akikutana na akina Raila Odinga, akikutana na akina Tuju. Hiyo ndio IEBC tunataka. Kwa sasa njia ya kwenda mbele, nimeambia watu vizuri, ni IEBC waite all stakeholders, waite maconsultant wawasaidie ili wapate njia ya kwenda mbele. Lakini ikiwa bado IEBC wanang'ang'ana kotini, watapoteza kila siku, watapoteza kila siku sababu hawajazingatia sheria.
Sasa itakuwaje kwa yule mwananchi? Kwa sababu muda huu unapopotezwa katika ushoroba wa mahakama, ina maana kwamba matayarisho yatafanyika kwa njia ya haraka. Watatoka pale mahakamani ndio waanze kujikusanya, kujaribu kuona kupigana na wakati, itakuwaje?
Unajua wakati tunaongea tunavaa kofia tofauti.
Naam.
Nimevaa kofia ya Mkenya ambaye anataka uchaguzi ufanywe na ufanywe kwa utaratibu ulioko na ufanywe kwa wakati ulioko na kutumia sheria zilioko. Lakini naweza vaa kofia ya critic.
Naam.
Mtu ambaye anaangalia maneno kwa ndani na akasema hapa kuna makosa. Mimi nilijipeleka moja kwa moja kwa kamati ya Orengo na Kiraitu. Nikamwambia jamani, kuwatoa hawa makamishona wakati huu, pamoja na kwamba wametukosea na ni wabaya, hatuna wakati. Tukitaka uchaguzi mwezi wa 8 hatuwezi kuwatoa. Labda tutafute ni mambo gani yanafaa tuyafanye na tufanye na wao, na tuchague kundi fulani likae na wao tufanye. Kama ni kusajili watu wasajiliwe upya. Wale jamaa hawakunisikiza. Lakini kwa sasa ukiona muda ulioko na dosari zilioko katika IEBC, mimi mwenyewe Jumapili hii katika chuo kikuu cha Nairobi kuna mahali pa kujisajili. Nimekuta hakuna mtu kwa queue, nikasema nione tu kama mimi niko kwa register. Najua niko tu, nikatoa ID yangu. Vijana wakaangalia wakasema, ah, hauko bana. Kama mimi nilikuwa mpiga kura bana.
Lakini ulijisajili pale? Kwa sababu wanasema unakwenda kwenye kifaa kile mahali ambapo ulijisajili.
Sasa wakasema, wakaniambia si hiyo ya university ilikuwa open Kenya mzima.
Yeah.
Hii ilifunguliwa kwa sababu ya wanafunzi wa colleges. Unajisajili ukiwa pale Kenya mzima anywhere.
Anywhere.
Hiyo ilikuwa imefunguliwa, hizi zingine zimefungwa, ziko lock na polling station na ward yako. Hiyo iko open. Wakaniangalia kutumia ID, siko kwenye orodha, siko kwa sajili. Wakaangalia kutumia jina langu, sipo. Basi wakanisajili upya, nina kadi yangu hapa. Lakini nikasema jamani, mimi sitosheki, sitosheki.
Kwa hivyo utapiga kura mara mbili. Umejisajili mara mbili. Wewe ni mmoja wa wale ambao wamejisajili mara mbili sasa.
Nikaenda kwa IEBC, nikaenda IEBC na nikamwambia mimi sitaki kuongea na watu wadogo hapa. Mimi nataka kuongea na wakubwa peke yao. Nikaingia mpaka kwa wakubwa. Wakaniambia leta details tukaangalia. Nikitoa simu yangu wameniletea ujumbe wakasema, ah, bwana wewe ulijisajili na passport. Ndio sababu wale hawakuona. Sasa hii tutoe hii ambayo amekusajili juzi, tumia ile ya zamani. Sasa hiyo inakuonyesha sajili ya IEBC unaweza kujisajili mara mbili. Moja ukitumia passport na nyingine ukitumia ID. Pili, nimekutana na mtu mmoja kutoka pale IEBC akaniambia, bana, hii kitu yetu ina kasoro hii, mpige kelele kule nje. Ukienda pale kunaandikishwa ID number, ubonyeze badala ya ID uandike not applicable. Majina yanatoka wa kumaanisha kuna watu katika sajili ile orodha ya wapiga kura ya IEBC ambao hawana ID. Sasa ili kusafisha hii sajili ya IEBC na mambo mengine mengi ambayo unaona haya na kupelekwa mahakama, kwa hakika ndio haya niliambia kina Orengo, muda huu hautoshi. Sasa Wakenya wamefika mahali itabidi wakae wajiulize ni nini tutafanya ili tuwe na uchaguzi wa huru na haki mwezi wa 8.
Ikiwa wataona haiwezekani, huenda ikabidi wakasongesha uchaguzi, sababu kuna mambo mengi sana ukiangalia, na if the mistake is within the register. Na unakumbuka katika mahakama makuu Supreme Court, shida ilijitokeza wazi kwamba sajili au orodha ya wapiga kura ni ipi Kenya hii? Where is the register?
Tuende kwa Okiya Omtatah ambaye aliwasilisha kesi mahakamani akitaka kuongezwa kwa muda wa usajili wa wapiga kura.
Haya ndio matatizo.
Okiya, kwa kuzingatia yale ambayo Herman amesema hapa studioni kwamba ile sajili ya wapiga kura ina dosari, wanasema ndiposa wanataka shughuli hii ikamilike, ndiposa wapate nafasi ya kusanifu sajili ya wapiga kura. Endapo muda utaongezwa jinsi wewe unavyotaka hadi pale sajili inapostahili kufungwa siku 60 kabla ya uchaguzi, unaona kwamba huenda hilo lisiwezekane, ama iwapo litawezekana isifanyike kwa ile njia ambayo inastahili kabla ya uchaguzi mkuu. Na unapendekeza shughuli hiyo inastahili kufanyika vipi ili kuwe na uwazi na uchaguzi wa huru?
Jambo la kwanza ni vile profesa amesema alienda kuangalia jina lake akitumia ID halikupatikana, alafu akaenda kuliangalia kutumia passport ikapatikana. Ni kwamba ukiangalia ile judgment ilikuwa ya Supreme Court, hasa paragraph ya 62 na paragraph ya 72 zinaonyesha kasoro ya ile register ambayo ilitumika 2013. Na hiyo register kivyangu haistahili kutumika kabisa, kwa sababu watu walichukuliwa bila biometrics kuchukuliwa vizuri. So iko based on manual system. Na hiyo register kwangu haiwezi ikaunganishwa na hii register mpya ambayo inatengenezwa pia on biometrics, kwa sababu kujitambulisha ilikuwa inatakana huyu profesa angeweka tu kidole chake, kidole gumba, na hiyo ingesoma ile fingerprint na ingemuonyesha kama hako kwenye orodha ama hako kwenye orodha, kama amesajiliwa ama hajasajiliwa. Lakini maneno ya kusema kwamba uingize ID ndio uanze kutafuta ID, hiyo manual system ndio tumekataa. Na hiyo register ambayo iko ile ya zamani, ile ya 2013, hiyo register ni manual, sio biometric, na ndio inaleta hizo shida. Ndio maana unapata mtu mmoja anaweza kujisajili mara mbili. Niambie, kwani ukijisajili na passport fingerprint zako zinabadilika, zinakuwa tofauti ukijisajili na ID? Inatakana hizo fingerprints ziwe moja, na ingekuwa inaonyesha kwamba zaidi unaingiza hiyo passport, wangekuweka tu vidole zako pale na zinakutambua kwamba tayari umeshasajiliwa na umesajiliwa hivi na passport. Vidole zako ndio hizi, umesajiliwa hivi na kitu fulani. Na kwa hivyo hiyo ndio inaonyesha kwamba ile register ambayo ilitumika kwenye kura za 2013 si halali na haifai kutumika kwenye kura za August tarehe 7, tarehe 8 mwezi wa Agosto. So na inatakana mambo ya kusema wanaisafisha, wanafanya nini, haitasaidia kwa sababu hicho kitu ni kibofu, hakiwezi zikakombolewa, ni kukitupa kando na watu wasajiliwe upya, tutengeneze register mpya ambayo iko biometric na watu wapige kura.
Tumebaki na siku, naam.
La sivyo hayo majina ambayo profesa amesema ati kwa ID ukiweka not applicable majina inajitokeza mingi kwa sababu watu wamejiandikiza bila ID. Ina confirm kwamba ile register ambayo iko sahihi ni manual register, sio biometric. Ile register ambayo imechukuliwa kwa mass voter registration ndio iko biometric. Na kwa hivyo lazima IEBC amue na ituambie ukweli, watafanyaje kura kutumia nusu ya register ambayo ni biometric na nusu ambayo ni manual.
Kwa sababu niliandaa makala, naam.
Na hilo jambo la kusema wanasafisha register wanafanya nini? Kama ni biometric hakuna haja ya kusafisha, huwezi ukaandikisha mtu mara mbili, mtu itamuondoa pale pale sasa kusajili. Hakuna haja ya kusafisha. Yule mtu ambaye amekufa hataweza kuja kupiga kura kwa sababu lazima utumie kidole chako. Mtu ambaye atapiga kura ni yule ambaye amekuja kwenye kituo na atapiga kura mara moja kutumia vidole zake.
Naam, shukrani sana Okiya. Tukija hapa studioni nakumbuka kuna wakati niliandaa makala kuhusu shughuli hiyo ya usajili. Walisema kile kinachofanyika, mtu anasajiliwa kwa kutumia mbinu mfumo wa elektroniki. Ile sajili ya daftari huwa ya kuangalia tu ili mtu asirudi kupiga kura tena. Kwa sababu sasa ndio mjadala ambao umekuwepo, tunakumbuka hata
Lakini kabla hujamuuliza, kama ni kidijitali umesajiliwa njia ya kielektroniki, ni kumaanisha kwamba anavyosema Okiya Omtatah hauwezi kusajiliwa mara mbili au huwezi kujipeleka pale na ukosekane. Ni kama ATM.
Wewe tuseme una 15,000 kwa benki peke yake. Ubonyeze ATM kwa benki, kati yako kwa ATM pale mashini kadi yako nkaka, some habari Zubeda Koome, sema sawa. Weka unataka utoe 15. Ujifanye mkora, upige round, uingie ATM nyingine uweke, utapata pesa hapo.
Rudi.
Itakuwa imeenda.
Lakini wanasema ndio sababu,
Sasa ndio mimi nasema kama ni electronically registered, huwezi kuregister mara mbili.
lakini naelewa ni kwa sababu ya shughuli hii ambapo walitambua kwamba kulikuwa na watu 128,000 na zaidi ambao walikuwa wamejisajili zaidi ya mara moja ama walikuwa wametumia vitambulisho.
Au ukosekane kama mimi nilivyokosekana ndani. Waliingia hapo. Kwanza utajuaje ni hiyo idadi peke yake?
Wamesema ni mrundiko tu wa hayo mambo tangu uchaguzi uliopita.
Labda ni milioni 2.
Na ndiposa wanasema kuna kile kifaa kipya ambacho kimewekwa kwenye sheria mpya ambacho kitakuja kufikia mwishoni mwa mwezi Aprili, ambacho kitatambua hao wote, makosa haya yote, hitilafu hizi zote, ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaoshiriki uchaguzi mkuu.
Cha kufanya nini? Na kusumbuka huku kote niliambia Orengo katika kamati yao ni kwa nini? Vile alivyosema Okiya Omtatah. Watu wa Afrika tuna matatizo. Simple things tunajaribu kuzicomplicate. Njia rahisi ilikuwa kusajili watu upya, kutumia mitambo ambaye tunathibitisha, tumehakikisha ni sisi tumenunua wenyewe na ni safi, na isajili watu mara moja na tusahau hiyo kesi.
Wakili, kabla hatujafunga, unaona mwelekeo utakuwa ni upi? Kwa sababu kuna hizi kesi tatu mahakamani, siku ni 171 ambazo zimebaki kabla ya uchaguzi. Kuna malumbano ambayo yanashuhudiwa. Tutumie mbinu gani kuwatambua wapiga kura? Kwa sababu unasema kwamba ukitumia kidole bado unaweza kujisajili na pasipoti.
Kwangu mimi ni moja.
Kwa sababu walikuwa wanapendekeza kwamba isitumiwe kitambulisho, labda vitumiwe zile alama ambazo mtu mwingine hawezi kuwa nazo.
Kwangu mimi ni jambo ni moja. Nilikuwa hai na nilikuwa mtu mzima mwaka 2007. Niliona watu wakifa, Wakenya wakiuawa, mali zikichomwa, na singetaka kuona, na hakuna Mkenya angetaka kuona yaliyotendeka 2007. Kwa nini? Dhana ya kwamba kura zimeibiwa na kura hazikupigwa kwa haki na uhalali.
Na labda ni uongo.
Kura za mwaka huu Wakenya wako tayari aidha kungojea ama kufanya juu chini ile kura iwe ya haki, ya uhalali, yenye kujulikana, isiyokuwa na dosari hiyo lolote.
Mutisia Mutunga Makwani anasema kwa hakika Wakenya tuko na mtihani mkubwa. Tumekuwa na upungufu wa kuamini tume ya IEBC. Ni kwamba tumejawa na hayo mawazo ya kutoamini tume ya IEBC, kwamba hata wakifanya nini hatuamini kwamba uchaguzi utakuwa na wahuru.
Sababu IEBC haijakuja kufuata katiba kipengele cha 10, transparency. Hizi vitu wanaficha ficha zinaletwa kotini. Kwangu mimi nimeona ilidhana watu wanasema ati hatuna muda. Huwezi halalisha vifo vya watu, kuharibiwa kwa mali, kubakwa kwa wanawake kwa kusema hatuna muda. Kama itakuwa hatuna muda, basi tuongeze muda, lakini hatutakubali na Wakenya hawatakubali kwa wazo ya kwamba hatuna muda tuende kuuana. Lazima sheria ifuatwe, lazima kusajili watu kuwe wazi, lazima kura ipigwe kwa wazi. Atakayeshinda kila mtu atatosheka na taifa letu litakuwa limekuwa huru. Kumbuka Zubeda, mwaka 1992 kulikuwa vita baada ya kura, 97 kulikuwa vita, 2003 kulikuwa vita, 2007 kulikuwa vita. Ni mwaka 2013 hakukuwa zogo. Kwa nini? IEBC wakati huo iliachiliwa ifanye kazi, ikafanya visanga vyao, vibwanga vyao. Wakenya sasa wanataka vibwanga vizipikwe kule Anniversary Towers.
Na muda umekwisha, na nataka Manyora apeane kwa sekunde chache, kwa sababu 50% ya Wakenya wanaona kuna uwezekano kwamba hakutakuwa na uchaguzi wa huru na haki kutokana na hizi shinikizo ambazo zipo.
Hamna shida
Unaona, umewadia wakati ambapo tuipe tume ya IEBC. Amesema ni makosa yalifanyika.
Kuna mambo mawili tunaweza fanya.
Kwa ufupi, kwa sababu ufupi sana.
Kuna mambo mawili haraka haraka. Ya kwanza, tuweke watu wenye akili, the best we can get from NASA, from Jubilee, watu kama 6 6 7 7 ufanye kazi na IEBC.
kule IEBC. Yes. Yeah.
Uchaguzi unaweza kuwa watu the best we can, mtu ambaye akiangalia kitu kwa mbali anaona shida yake na analeta kama hatuwezi hivyo, tuahirishe uchaguzi. Aidha tuahirishe ama IEBC peo watu kama 12 From either side ya political divide.
Mradi tu wasiingize
Lazima IEBC ilete watu,
Wafanye na wao.
siasa. Mradi wasiingize siasa.
lazima ilete watu wa nje. Technocrats.
Haya, asanteni sana kwa muda wenu.
No.
Asanteni sana. Ni mjadala tata ambao bila shaka utaendelea kwa sababu kesi bado hazijaamuliwa. Tutazidi kufuatilia kesi hizi tuone hatima yake itakuwa ni nini. Shukran sana Herman Manyora, mjuzi wa masuala ya uongozi na siasa. Asante kwa muda wako.
No.
Wakili Danstan Omari, endelea kusikiza kule kesi mahakamani kisha utatueleza wamesema nini.
Lazima nitafuatilia.
Wanavuna hawa bana.
Na mwanaharakati Okiya Omtatah amekuwa nasi kutoka ofisi zetu za katikati mwa jiji la Nairobi.
Tunatetea Mkenya ule.
Shukran sana pia kwa muda wako na kwa yale ambayo umetueleza kuhusu kesi uliowasilisha mahakamani. Mtazamaji, muda usiokuwa mrefu tunaingia kwenye awamu ya pili ya taarifa za Dira ya Wiki. Usiende mbali.